Tunataka kuanza kazi ya leo. Baba Mungu, asante kwa sababu uko katikati yetu. Ninaomba utubariki tena kwa neno lako kama unavyotubariki siku zote. Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Karibu katikati yetu tena katika jina la Yesu. Amen. Leo ninataka tuongee jambo la muhimu kuliko mambo niliyowahi kuongea nilipokuwa hapa. Nitaongea jambo la muhimu sana kwa maisha ya kila mtu. Watu wengine hawajui kwa nini hasa wachawi wanachukua watu misukule. Kwa nini? Kwa nini watu wanachukuliwa? Mwingine anaweza kusema rahisi tu, lakini nataka nikuonyeshe sababu hasa kwa nini wachawi wanawachukua watu na kukaa nao kwenye mapango yao na mashimo yao. Kuna sababu nyingi sana ambazo sitazielezea leo, lakini sababu mojawapo kubwa ni biashara za kichawi. Hebu sema biashara, hebu sema kwa sauti, biashara za kichawi. Watu wengi hawajui, watu wengi wanafanya biashara za kichawi. Wanamiliki mabasi, malori, mahoteli, majumba, utajiri mkubwa, lakini ni biashara za kichawi. Sasa mojawapo ya sababu kwa nini watu wanachukua msukule watu ni kwa sababu ya biashara za kichawi. Jambo hili utashangaa kweli kweli. Utakuja kushangaa wewe unatajirisha mtu mahali bila wewe kujua, na huyo mtu unayemtajirisha ni ndugu yako wa karibu na wewe haujui. Na leo tutashughulika na biashara za kichawi zote za Tanga. Wote waliotajirika kwa namna ya kichawi Tanga watafilisika kwa jina la Yesu Kristo. Nikisema hivyo tayari imeshakuwa. Watu wote waliotajirika kwa uchawi Tanga, baada ya leo, yani baada ya jioni hii, wanafilisika kabisa kwa jina la Yesu. Lakini kabla ya hapo tufanye jambo moja. Nilisema kila mtu aandike mambo 10 ambayo unataka Mungu akutendee. 10 things, 10 prayer points that you want God to do for your life in the year 2014. Kwamba mambo 10 ambayo unataka Mungu akutendee kabla mwaka 2014 haujaisha. Nikasema uyaandike na uyaweke kwenye bahasha. Uchukue bahasha, uandike mambo 10 ambayo unataka Mungu akutendee kabla mwaka 2014 haujaisha. Unaandika kwa mfano, namba 1, ninunue kiwanja. Namba 2, ninunue gari. Namba 3, nisafiri. Namba 4, nichumbiwe. Namba 5, nizae mtoto. Unaandika mambo 10. Halafu mimi nitamwomba Mungu kwa ajili ya hayo mambo 10. I'll pray to God for the 10 things, mambo uliyomuomba Mungu. Hakika yake mwaka 2014 hautaisha kabla yote hajatimia. Na ndipo utajua nilikuja Tanga kama mtumishi wa Bwana. Amen, amen. Mambo 10. Nikasema hayo mambo utayaandika kwenye karatasi, halafu utaweka ndani ya bahasha. Na ndani ya bahasha hiyo nikasema unaweza kuweka sadaka maalum ya kusapoti kazi ya Mungu. Tumekuja hapo, unaona tuna vyombo vikubwa vya almost milioni 900 na sehemu. Tuna semi-trailer za futi 42. Tuna mabasi na kuna zaidi ya watu 200 wako hapo kusaidia. Tulikuwa tumelenga kwamba baada ya kumaliza mkutano Kuna watu wana matatizo ya mtu mmoja mmoja ambayo huwezi kuyaongea kwenye mkutano. Una tatizo la mmoja mmoja ambalo ungependa umwambie mtu liwe siri yake. Unajua matatizo mengine huwezi ukayaongea kwa waziwazi, lakini tunahitaji mtu mmoja mmoja. Ndiyo maana nimekuja na wachungaji 200 ambao nataka baadaye nitakupa ratiba, nitaweka siku, nasubiri jibu kutokea mahali fulani. Ningependa kuweka siku tumsikilize mtu mmoja mmoja na kumrudishia mtu wake mtu mmoja mmoja. Hebu mpigie Bwana makofi kama unapenda hayo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwenye hiyo bahasha uweke sadaka maalum ya kusapoti kazi ya Mungu. Tukitoka hapa Tanga tunakwenda moja kwa moja mpaka Morogoro. Tukitoka Morogoro tunanyosha moja kwa moja na mabasi yetu na semi-trailer zetu mpaka Iringa. Iringa tutafanyia uwanja wa Taifa pale Samola. Tukitoka Iringa tunaelekea Njombe. Tukitoka Njombe tunateremka kwenda Songea. Tukitoka Songea tunanyoka moja kwa moja mpaka Mbeya mjini. Tukitoka Mbeya mjini tunaingia kupitia Tunduma tunaenda mpaka Sumbawanga mjini. Tukitoka Sumbawanga tunaingia njia ya katikati mkoa wa Katavi hapo Mpanda. Tukitoka Mpanda tunaingia Kigoma Ujiji. Tukitoka Kigoma Ujiji tunaingia hao Kibondo Kasulu, tunaingia Geita mjini mkoa wa Geita. Tukitoka Geita tunaingia Bukoba. Tukitoka Bukoba tunaingia mji wa Mawe Mwanza. Tukitoka Mwanza tunaingia Musoma. Tukitoka Musoma tunaingia Shinyanga. Tukitoka Shinyanga tunaingia Kahama. Tukitoka Kahama Tabora. Tukitoka Tabora Singida. Tukitoka Singida Dodoma. Tutamalizia Dodoma, tutakuwa tumemeza mikoa 19 tangu tuanze. Tutamaliza awamu ya kwanza, na awamu inayofuata tutakwenda wilaya kwa wilaya, na awamu inayofuata ni tarafa kwa tarafa, mpaka wachawi wahame Tanzania, watafute mahala pengine pa kukaa. Ni saa ya ufufuo na uzima. Unapotuona hivi ni mguu kwa mguu, haturudi nyumbani, ndio tumeshaaga, tumeshatoka tayari, ni mguu kwa mguu. Amen, amen. Kwa hiyo kama unapenda kusupport kazi hii utabarikiwa na Mungu sana sana. Na kuna jambo ambalo nalisubiria dakika chache nitakwambia. Nilikuwa nataka Mungu akipenda nirekebishe kidogo ratiba yangu ili nikae Tanga angalau wiki moja tena kuanzia kesho. Maana nimewasikia wazee wazee wanasema si anaondoka. Hujui. Nataka nasubiri hapa viongozi wangu wanirekebishie ratiba. Kabla mkutano haujaisha nitakwambia kama ratiba itakuwa imekubali kurekebishwa, nitakwambia niko Tanga tena wiki nyingine tena. Alafu kitaeleweka sasa. Mimi ndio nakomesha wenye jeuri. Unajua Gwajima hapa Tanga hajatokea mtu kusimama hadharani na kuwasema wachawi wa Tanga. Hajasimama. Kama umeshazoea wale wahubiri wanaogopa ogopa kuchukuliwa, sasa wachawi na waganga wa kienyeji, Yesu tunayemtumikia. Nimesema ziko sababu kadha wa kadha zinazofanya wachawi wanachukua watu msukule. Mojawapo ya sababu ni biashara za kichawi. Kuna biashara za kichawi zinazofanywa na watu. Watu wanapenda kutajirika, kwa hiyo wanafanya biashara za kichawi. Na hii ndiyo inafanya watu wanachukuliwa msukule sana sana. Na leo nitajaribu kufundisha kwa mifano mingi ili uweze kunielewa vizuri biashara za kichawi. Ninaomba ukiwa umesimama nisome kwenye Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine Akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangaza kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli yule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu yako na uasherati wake. Wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu zake. Huyu anayeongewa ni shetani. Anayeongewa kwamba wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu zake. Niruke ule mstari wa 9, anayeongelewa ni shetani hapa. Ule mstari wa 9 niruke kwa sababu ya kuokoa wakati. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, na wakisimama kwa mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole wa ule mji mkuu Babeli ulio na nguvu, kwa maana kwa saa moja hukumu yake imekuja. Mstari wa 11, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Sasa hapo naomba uwe makini sana, mstari wa 11. Na nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza, kwa maana hakuna mtu anunuaye bidhaa yao tena. Hebu naomba kila mtu usome kwa kunifuata nyuma yangu. Hebu sema nao, nataka nisikie kwa sauti kubwa. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Ule mstari wa 12 bidhaa imeanza kutajwa sasa. Mstari wa 12 naisoma bidhaa. Bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani kizuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na shaba na cha chuma na cha malimali na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na miili na roho za wanadamu. Hizo ndizo bidhaa ambazo zimetajwa, ambazo wafanyabiashara wa nchi wanafanya. Bidhaa ya mwisho ndiyo inachukiza, inaitwa miili na roho za wanadamu. Tumeona hapa kwenye kitabu cha Ufunuo tunaambiwa habari za shetani. Huyu shetani amesemwa kibiashara, anashirikiana na wanadamu, na biashara imetajwa hapa. Bidhaa ambazo wanauza na kununua zimetajwa. Mojawapo ya bidhaa ni miili na roho za wanadamu. Ninaomba unisikilize kwa makini sana. Kwa nini wachawi wanachukua watu msukule? Ni kwa sababu wanafanya biashara za kichawi. Utaamini haya, lakini nitakupa mifano mbalimbali itakayokusaidia. Wachawi wanapomchukua mtu msukule, anaonekana Tanga amefariki, lakini wachawi wa Tunduma wanampokea huyo mtu akiwa hai. Wachawi wa Tanga wanamuuza Tunduma. Akifika kule anapokelewa kama mtu ambaye akili yake imeshaharibika. Anaanza kufanya kazi, ama kazi za mashamba, ama kazi za madini. Kuna watu wengi tuliwarudisha misukule walikuwa Chunya, wanachimba madini ya dhahabu kule. Kwa hiyo mtu anaonekana Tanga amefariki, unamkuta mtu yuko Iringa, unamwona kama jamaa mmoja mbeba mizigo wa stendi, lakini kumbe kule alikotoka alishafariki na msiba walishalia. Lakini kwa hapa Anaonekana kama ni mbeba mizigo wa stendi. Wafanyabiashara wa nchi wanafanya biashara za kichawi za kubadilishana mateka. Mtu anakufa Mwanza, wale wachawi wa Mwanza wanamchukua msukule. Mwanza mnazika gogo, Mwanza mnazika mdoli, halafu yule mtu analetwa Tanga hapa, anaanza kufanya kazi hapa Tanga, lakini mnamuona kabisa, lakini kule nyumbani kwao walishalia msiba tayari, na wewe huwezi kujua, lakini biashara kabisa za kichawi. Ndugu zangu, nataka mjue biashara za leo zinafanyika kichawi, sio hivi hivi. Nataka nikuonyeshe mambo kadha wa kadha. Labda wewe unaweza kusema hivi, mimi hakuna mtu aliyekufa kwenye familia yangu, kwa hiyo hakuna mtu anayefanya biashara kichawi kwangu. Hao wachawi wanafanya biashara za namna hii. Nilikuonyesha kwamba Mungu alipomuumba mtu amempa nyota, mwingine nyota ya utajiri, mwingine nyota ya akili nyingi, mwingine nyota ya elimu, mwingine nyota ya kuolewa na watu muhimu, mwingine nyota ya macho, mwingine nyota ya miguu. Kuna watu wengine nyota yao imewekwa kwenye uso wako, unavyoonekana mtu anapenda aongee na wewe tena na tena. Kuna wengine nyota yao imewekwa mahala mbalimbali. Sasa wachawi wanavyofanya, wanafanya biashara za kichawi. Wanafanyaje? Unajua, wanajua kabisa kuna binti mmoja yuko pale Tanga, yeye ana nyota ya akili za ajabu, ana akili nyingi. Kwa hiyo wachawi kwa namna yao ya kichawi wanakwenda kuchukua akili ya huyo mtoto, wanachukua kabisa, wanaichukua akili yake, wanampelekea mtu mwingine mahali. Mtu mwingine anatoa fedha, nataka niwe na akili ya biashara, nataka niwe na akili ya kazi, anapewa yule. Kwa hiyo nashangaa yule anaanza kuwa mjinga mjinga, mpumbavu mpumbavu. Ukimwona alikuwa na akili sana, kumbe akili yake inatumiwa na watu wengine mahali. Kuna mfanyabiashara wa kichawi anatumia ile nyota yako ya biashara bila wewe kujua. Halafu wewe utajiona tu, utasema jamani, nilikuwa mfanyabiashara mzuri, lakini biashara yangu imeporomoka kweli kweli. Lakini mzee fulani biashara yake inapanda, kumbe ni biashara ya kichawi inafanyika kichawi. Ndugu zangu, hapo Dar es Salaam kulikuwa na mtu mmoja anafanya chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa Masawa jina lake. Jina hili sijalibadilisha, liko vile vile, anaitwa Masawa. Anakaa Msewe, mtaa wa Posta. Unaweza kumwona ukienda Msewe, mtaa wa Posta, uliza Masawa, utaambiwa mzee mmoja anakaa pembeni. Mzee huyo mchawi wa kukata na shoka. Mwanzoni wakati mimi naanza kufufua watu, kila mtu anayerudishwa msukule anasema nilikuwa nyumbani kwa Masawa. Kila mtu anayerudishwa nilikuwa nyumbani kwa Masawa. Watu zaidi ya 20 au 30 au 40. Mwishoni moyo wangu ukaniuma sana. Nikasema mimi nakwenda nyumbani kwake nikaongee na yeye. Mimi napenda watu jeuri. Kama Tanga hapa kuna mchawi namjua jeuri, basi mimi nisogezee karibu, nitete na yeye, nimwambie kama unajua anachukua watu niambie, nimwambie. Sasa nikaenda kwa mzee yule nikamwambia, nikachukua na mtu mwingine, nikabisha hodi kwenye mlango wake, hodi hodi, nikasema karibu. Nikaingia ndani, akaniambia, Gwajima, wewe nilikuwa nakutafuta sana, hutatoka ndani ya nyumba hii leo. Nikamwambia mimi nitatoka, isipokuwa nataka uniambie kwa nini unachukua watu msukule unawaweka kwenye uvungu. Mimi na wateja wangu wanakuja hapa, mwingine anasema mimi ninahitaji nipendwe na mume wangu, nipate uso wa kupendwa. Ananiambia mchungaji, mtu wa namna hiyo mganga hana kitu cha kumpa. Mganga unachofanya Unakwenda kumtafuta dada mwenye uso mzuri mahali, unamtafuta mtaani dada mwenye uso mzuri, halafu uso wake unautoa kichawi, halafu unakuja kumbandikia huyu mama ambaye anataka kupendwa na mume wake. Unashangaa huyu mama ameanza kupendwa, huyo dada aliyeondolewa uso wake anaanza kuharibika uso, watu hawampendi tena, hawataki kumuona tena, kumbe uso wake umechukuliwa. Halafu huyu niliyempa uso ananilipa pesa. Kuna mwingine anasema, mchungaji anakuja kwangu ananiambia, anajieleza huyo mchawi, anasema kuna mwingine anakuja kwangu anasema nataka akili ya biashara, akili ya kubuni miradi mbalimbali ya biashara. Mimi nitatoa wapi? Ninachofanya nakwenda kumtafuta mtu ambaye ana nyota ya akili ya biashara. Ninaruka usiku, ninaangalia mtu yule mwenye nyota ya biashara anaweza kuwa yuko Kigoma na mimi naishi Dar es Salaam. Usiku ule naruka mara moja mpaka Kigoma na kwenda kwenye nyumba ya huyo mtu ambaye anaweza kuwa ni mtoto mdogo, anaweza kuwa ndiye amezaliwa tu leo, lakini ana kipawa, ana nyota ya biashara. Naichukua nyota yake, namsubiri yule mfanyabiashara, namwambia njoo kesho. Akija kesho, namwekea ile nyota ya biashara ya yule mtoto. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara biashara zake zinaanza kwenda vizuri, biashara za kichawi. Anasema kuna mwingine yeye ni mwanasiasa, anasema bwana, mimi siku hizi kila nikihutubia mahali nazomewa, nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi watu wananiambia hilo, nikisema peoples watu wanasema hilo. Ninaomba unisaidie nipate kinywa cha kusema maneno nitakubalika. Anaeleza huyo bwana, anasema sasa mchungaji, mimi nitapata wapi kinywa? Ninachofanya namwambia huyu mwanasiasa, nenda uje kesho usiku ule. Ninajua kuna watu duniani wamepewa nyota ya kuongea maneno mazuri yakakubalika. Anaweza kuwa ni mwanamke au mwanaume, anaweza kuwa ni mtoto, anaweza kuwa ni mtu mzima, lakini yeye hajui ana nyota ya kuongea. Ninachofanya mimi, ninakwenda kichawi na kwenda kuiba nyota yake ya kuongea, yeye hana habari. Halafu yule mwanasiasa akija kesho, ninamwekea ile nyota pa. Baada ya siku mbili akisema kidumu Chama cha Mapinduzi, watu wanaruka wanasema safi. Akisema peoples, watu wanaitikia nguvu power, mambo yake yanakwenda vizuri. Halafu mimi nachukua fedha. Kwa hiyo unaona hawa ni wafanyabiashara wa kichawi. Mwingine anasema mimi nataka nifanye biashara ya magari, lakini sina gari hata moja. Unajua kinacholeta pesa sio fedha, kinacholeta pesa ni nyota ya pesa. Kinacholeta pesa sio kwa sababu umepewa, kinacholeta pesa ni nyota ya pesa. Wanamwangalia mtu ambaye yeye ni maskini kabisa wa kutupwa, lakini hajui kwamba ana nyota ya pesa, amekaa mahali mahali tu. Wanaruka usiku, wanakuja wanachukua nyota yake ya pesa, wanakuja kumwekea huyu bwana. Huyu bwana anashangaa, anaanza kuvamiwa na mipango ya biashara, mipango ya kununua malori, mipango ya kununua daladala. Fedha inaanza kuja kwa sababu ya mipango hiyo. Huyu anakimbia hapa, anapandisha kibwengo sasa hivi, mbona mapema sana? Mapema mno. Leo kwa sababu ni siku ya kuelekea mwisho, ninataka kutandika kweli kweli, yaani nataka kutandika mpaka mtu anyoke kabisa sawa sawa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Naomba mwache huyo hapo, halafu niendelee na kazi yangu kwanza, halafu ndio utajua yuko Mungu atendaye kazi. Amen, amen. Rafiki yangu Sheikh Umar yuko hapa na yeye atawasalimia ndugu zangu baadaye. Mimi kama ninavyosema, napenda Waislamu, napenda Wakristo. Nilipoanza form 1 mimi nimekaa msikitini mwezi mzima, nafikiri miezi mitatu. Waislamu, mzee mmoja anaitwa Mzee Tinde alikuwa na msikiti wake hapo Nyakato sokoni Mwanza, akaniruhusu sina pa kukaa, nikae msikitini. Nikawa nakaa pale, ananipa chakula na kwenda shule.
Wala Waislamu hawakunibagua, wakawa wananipa chakula, mimi sina nyumbani, mimi sina msaada. Nikawa natoka msikitini naenda shule, narudi msikitini, hawajanibagua na Ukristo wangu. Leo Mkristo anayewabagua Waislamu hana maana kabisa. Waislamu ni watu wazuri, ni watu wa Mungu, tuna asili nao moja. Wao wanatokea kwa Ibrahimu, lile tawi la Ishmaeli, na nyie mnatokea kwa Ibrahimu, tawi la Isaka. Kwa hiyo asili yetu ni moja. Ndiyo maana mimi napenda namkaribisha Sheikh Hussein na Sheikh Rashid na Sheikh Umar, wanakuwepo hapa, na mimi napenda hata nyumbani kwangu ninakaa na mabinti wa Kiislamu, nakaa na Asha Muhammad ni binti wa Kiislamu, ninakaa na Amina nyumbani kwangu, ni Waislamu. Unaweza kuniambia wewe ni mlokole gani unakaa na Waislamu? Mimi mbona nililelewa na wao, nililelewa na wao, nikapewa chakula. Wewe unataka mimi niwe chizi? Mimi napenda watu wa Mungu bwana. Kwa hiyo popote pale ninapoanza kuomba, naombea Muislamu, naombea Mkristo, sibagui hata mmoja. Na mchungaji anayebagua na kusema maneno mabaya kwa Uislamu, mchungaji ushinde kwa jina la Yesu. Mchungaji imemuuma sana hiyo. Narudia tena, mchungaji yeyote anayebagua bagua, anabagua Waislamu, eti Waislamu Waislamu, mchungaji ushindwe. Waislamu ni mali ya Mungu, ni watu kama wewe. Amen, amen. Ndio maana uliona mimi nikiwa nahubiri alafu adhana inaanza, lazima nitulie, adhana ipite kwanza, alafu baadaye naendelea. Mimi sipendi tu wachawi. Mchawi awe Muislamu au awe Mkristo, yeye namdunda kwa jina la Yesu bila kuangalia sura yake. Kama unakubaliana mimi sema amen. Kama inakuuma ikuume tu. Lakini mimi nilelewa, nikawa nakwenda shuleni, nimesaidiwa, nimepewa chakula na mzee Tinde. Sasa niendelee. Kwa hiyo unakuta wachawi anakimbia huyu, unanitoroka, utoroki, utatorokea wapi? Na kufunga kwa jina la Yesu, hutatoroka leo mpaka kipigo kitokee. Hakuna kutoroka hata mmoja. Na mfunga kwa jina la Yesu. Funga kabisa, huwezi kutoroka. Anataka kukimbia eti anitoroke, huwezi kunitoroka. Nimeapa kwa Bwana, leo lazima nigawe kipigo cha kueleweka kwa jina la Yesu. Kamateni, mtunzeni hapa. Sasa naomba ndugu zangu tukae, ndugu Waislamu na ndugu wa Kristo, tukae kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kumwona mtu ana utajiri wa ajabu, kumbe anatumia nyota ya mtu. Nataka nikwambie, kuna mtu unasema wewe ni Mkristo, unasema hivi, unajua mchungaji, mambo nayo yaongea hayo ni mambo ya watu ambao si wa Kristo. Unaweza kuwa ni Mkristo, lakini kabla hujawa Mkristo ulikuwa Mkristo wakati tayari akili yako ilishaibiwa. Ulikuwa Mkristo wakati huna akili, ilishaibiwa, huna akili. Kuna vipawa, sikiza nikwambie, kuna nyota kabisa ambayo inakuwa imepandwa ndani ya mtu, ambayo wachawi wanakuwa wanatafuta hiyo. Sasa wachawi anataka kuwa mfanyabiashara. Kwa mfano, mtu mmoja anataka watoto wake wasome shule, lakini watoto wake ni mbumbumbu, nyota yao sio shule. Anakwenda kwa mtaalamu, anamwambia mtaalamu, bwana, nataka watoto wangu waanze kufaulu shule. Sasa anachofanya mtaalamu anamwambia njoo kesho. Kesho yake anachofanya, anatoka usiku, anaangalia nyota, ni mtoto nani ambaye ana nyota ya elimu. Wanakwenda wanatafuta, bahati mbaya wanafika Tanga, wanamkuta mtoto mmoja ama wa Kiislamu ama wa Kikristo, lakini ana nyota ya elimu. Wanachukua nyota yake, alafu yule mtoto anakwenda kuwekewa mtoto mwingine. Wale watoto waliowekewa nyota ya elimu wanaanza kuwaka kweli darasani, alafu aliyenyang'anya nyota ya elimu anaanza kuwa mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu. Alafu watu wanasema ni Mwenyezi Mungu kampa. Hao ni wafanyabiashara wa kichawi. Ndiyo maana unamwona mtu anasukuma guta, lakini kimsingi alitakiwa kuwa na gari. Unamwona mtu amepanga nyumba, lakini kimsingi ulitakiwa kuwa mwenye nyumba. Umenyang'anywa ile nyota yako ya kujenga nyumba, na Haya mambo ni ya Waafrika. Mimi nilikuwa Japani mwaka jana, nikawa natembea kwenye mtaa mmoja unaitwa Kagoshima, nikakutana na Wajapani wanakaa mitaani, wanaitwa wachawi wa Kijapani. Kule Japani wachawi wanaruhusiwa rasmi kama kibanda cha Tigo Pesa. Ukiwa unapita mitaani unakuta kibanda cha mchawi. Nilipokuwa napita, mchungaji akaniambia kibanda cha wachawi hao. Nikasema mimi nawapenda, nataka nikapimane nao uzito, nani mzito? Wakaniambia mchungaji, hao watu ni hatari sana. Wachawi wa huku Japani sio kama wa Afrika, wanabeba mtu live. Nikamwambia mimi napenda sana hiyo. Mimi nayemtumikia namtumikia Mungu atendaye maajabu. Nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kazi hii. Nina uwezo wa kuanza na uwezo wa kumaliza. Simwogopi mchawi mwenye pembe, mchawi wa ungo, wala mchawi wa kalamu, wala mchawi wa flashi, wala wa kupanda fisi au wa popo na wakanga kwenye kikaango kimoja cha damu ya mwanakondoo Yesu hai. Nikamwambia tushindane, wewe si mtaalamu, tushindane. Akaniambia nipe kiganja chako. Nikampa kiganja changu. Akaanza kuangalia kwenye kiganja, anataka aanze kunisoma. Alipoanza kutaka kusoma, na mimi nikasema moyoni, na kufunga kwa jina la Yesu. Alipoanza kuangalia akasema sikuoni, sikuoni, sikuoni. Nikamwambia kwa nini hunioni bwana? Ona bwana. Sikuoni, sikuoni. Namwambia ona bwana. Sikuoni, ona bwana. Baadaye nikamwambia na wewe nipe kiganja chako. Of course mimi nategemea uwezo wa Roho Mtakatifu. Akanyosha kiganja chake. Alipokuwa ananyosha, nikaanza kumwambia Roho Mtakatifu niambie habari zake. Aliponyosha tu, nikasikia ndani ya moyo wangu, kwanza hana mume, alikuwa mwanamke. Nikamwambia cha kwanza huna mume. Akaniangalia kana kwamba anabahatisha. Cha pili una watoto watatu. Akaniangalia kana kwamba anabahatisha. Nikamwambia mtoto wa pili ni kilema wa mguu mmoja.